Moving on, residents of Kariobangi South Ward have been urged to put matters waste management close to their heart by caring for the environment and beautifying the estates by planting flowers and trees all over. This as the youth were urged to join hands and fight drug addiction by getting involved in beautification projects that might earn them a living. A call has been made to empower youth to assist them in avoiding joblessness.
The first thing tunaanza nayo tunasemanga ni cleanliness is next to godliness. Usafi inaanza na we mwenyewe. So the moment tunakuwa na environment clean, it means that we are going to fight so many things, including the diseases that are there in the community. Watoto kuchafuka ovyo ovyo. So provided we are cleaning up our environment, I hope we will be able to make sure that we sustain so many things in the environment that is impacting the environment positively.
Lakini lengo yetu kabisa ni kujua wale wakaaji wa Kariobangi South, usafi ya Kariobangi South na education, maji na kila kitu ambayo tunastahili kufanyia wananchi katika Kariobangi South.
Vijana wanafaa kuamka na kujua au ndio wazazi wa kesho. By now wanafaa kuwa wanajua hivyo na wanafaa ku take up responsibilities ambazo zinaanzia kwa nyumba, from like cleanliness to kukosa kufanya kazi ya mihadarati and kujihusisha sana na masomo.
To Kilifi County now, where